Sudi bwana, heshima yako.
Salama kabisa.
Kwema kaka.
Alhamdulillah, kubwa tuna majonzi.
Pole sana. Tumepokea taarifa za kufariki kwa mwigizaji nguli na maarufu Mzee Jengua. Wewe kama msemaji wa chama cha waigizaji wa filamu Tanzania, tutamani kusikia taarifa za uthibitisho wa hiki ambacho kinaendelea kutoka kwako. Ni kweli tumempoteza ndugu yetu Mzee Jengua?
Ni kweli tumempoteza mzee wetu Mohamed Fungafunga au maarufu Mzee Jengua. Taarifa tumezipata leo asubuhi kupitia kwa mke wake. Alifariki asubuhi huko Mkuranga, alikuwa anauguzwa kwa mwanaye.
Okay.
Kwa hiyo taarifa zaidi tumezipata, tumeambiwa anaweza kwa kesho hapo Dar es Salaam kwenye makaburi ya Mburahati kuanzia saa 4 asubuhi.
Okay. Na nini hasa sababu ya kifo chake?
Kubwa bado hatujalipata, lakini habari tulizipata kipindi cha wiki moja iliyopita alikuwa anajisikia vibaya. Sasa sikujua ni nini zaidi kinamsumbua. Nadhani mama au shemeji yetu au mama yetu nadhani ndio anaweza akatupa taarifa zaidi kikubwa, kwa sababu sasa hivi ni ngumu kumuuliza kwa sababu bado na yeye ana majonzi kwa kumpoteza mama yetu. Kwa hiyo kutupatia kitu kama hicho inakuwa imeshindikana, lakini kikubwa tulipata taarifa anaumwa, lakini bado sijajua alichoumwa zaidi ni nini.
Okay. Na umesema msiba upo wapi na atazikwa lini?
Ile msiba huko Mkuranga, kuzikwa atazikwa kesho mida ya saa 4 kwenye makaburi ya Mburahati. Ndio taarifa tulizopata awali, sasa hatujajua kama baadaye kunawezekana kutokea mabadiliko.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni msemaji wa chama cha waigizaji wa filamu Tanzania na ametuthibitishia kwamba tumempoteza ndugu yetu Mzee Jengua ambaye alikuwa ni mwigizaji bora na maarufu.